Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha habari na matukio. Habari zilizotufikia hivi punde zinasema mwanamuziki na mwanaharakati wa Congo DRC Dericat Edingo ameuawa kikatili na waasi wa M23 mjini Goma. Chanzo kimojawapo cha habari kutoka Congo kinasema mwanamuziki huyo aliuawa kikatili kwa kupigwa risasi akiwa studio wakati akirekodi wimbo wake mpya ambao ulikuwa na maudhui yenye kukosoa vitendo vya kikatili vinavyofanywa na waasi wa M23 ambao wanasaidiwa na nchi ya Rwanda.
Hapa Goma mnajiita M23, Beni nyinyi ma ADF, Ituri Codeco ndo nyie, politique d'occupation Tutsi. Idengo jambo wavamizi.
Dericat Edingo atakumbukwa kwa umahiri wake wa utunzi wa nyimbo mahiri kabisa za kisiasa nchini Kongo. Dericat Edingo ameuawa hapo jana wakati akifanya kazi yake mpya ya kushuti video ambayo ilikuwa inakemea ukandamizaji unaoendelea na M23 pale Goma. Wasanii wa muziki wamemlilia Dericat Edingo na wengi wakisema kwamba mashujaa hawauawi, kama wanataka kuwaua basi watainuka vijana wengi ambao watakuwa kama Dericat Edingo. Watu wengi wanasema watamuenzi Dericat Edingo kwa sababu alikuwa sauti ya vijana, kiasi kwamba vijana wengi walimpenda na kumsapoti kwa kazi yake ya mziki ambayo ililenga ukosoaji wa utawala wa kibabe ambao ulikuwa unakandamiza wananchi wa Kongo. Kwa kumaliza taarifa yetu ya habari, nikutakie siku njema ndugu msikilizaji. Bye bye.